Dabi ya Kariakoo ni dabi ikutanishayo miamba miwili ya soka la Tanzania. Hawa ni Simba na Yanga, na ukumbuke kwamba zimepita siku 76 tangu ishuhudiwe dabi kwa mara ya mwisho. Zimepita dakika 109,440 tangu ishuhudiwe miamba hii miwili ikicheza katika nyasi za Benjamin Mkapa. Ni nani ambaye ataondoka hapa hali ya kuwa meno yake yote yako nje, 32 au zaidi, yote yamekenua? Siku ambayo Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, pengine na Afrika kwa ujumla, vinasimamisha kila kitu kupisha miamba hii miwili itokayo mitaa miwili ya Kariakoo kwa bao pekee la Tadeo Lwanga. Hii ni ishara tosha kwamba inaungwa mkono kampeni ya nchi, kampeni ya Rais Samia Suluhu Hassan ya ujanja ni kuchanja. Fair play continues. Ungwana unaendelea baina ya makocha wawili, kocha Nasruddin Mohamed Nabi pamoja na kocha wa Simba Pablo Franco Martin. Hii ni NBC Premier League, hii ni Tanzania, hii ni Dar es Salaam, na mashabiki wa soka kama nilivyokuambia wako wengi sana. Hii ni safu ya waamuzi, Hery Sasii akichezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo tangu mwaka 2017 akisaidiwa na Kasim Mpanga ambaye ni mwamuzi msaidizi sambamba na Hamdan Said za mchezo wa kabumbu katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Kikosi cha mnyama Simba kikiwa kina mabadiliko matatu kutoka kikosi ambacho kilicheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kule Lusaka, Zambia. Wakati kikosi cha Young Africans chenyewe kina mabadiliko mawili kutoka kikosi ambacho kilicheza mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza, wakienda bench David Bryson, lakini pia akienda bench Zawadi Mauya kwa mkwaju wa free kick. Karibu sana, linang'oa nanga jahazi la dabi ya Kariakoo ikiwa ni Disemba 11 mwaka 2021, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Joash Onyango, pasi yake imepotea. Fiston Kalala Mayele, Predator katika umiliki wa mpira, yeye dhidi ya Joash Onyango Acheng. Fiston Mayele amekwenda chini, mpira upo katika umiliki salama wa Simba Kombe, lakini bado anang'ang'ana Young Africans. Faisal Salum Abdallah Fei Toto, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Aucho tena, Faisal Aucho, wow, this is fantastic. Saidi Ntibazonkiza anajaribu kutafuta njia, tenga pasi kwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, imewekwa pembeni kwa Jezi Moloko, weka cross, anapangusa bado Faisal Salum Abdallah. Aucho ni Faisal kwa Yannick Bangala, anawekwa tena kwa Jezi Moloko. Juma Shaban Soda ya Bemba, nyunyiza cross ndani huko, inapita pasi na kuguswa.
Tahadhari ikiwa kila timu, na ukiangalia kila timu inajaribu kugundua madhaifu ya mpinzani wako kwenye kila eneo. Yanga amejaribu kutafuta upande wa kushoto wa Simba anakocheza Mohamed Hussein, na mashambulizi yote yanayokwenda kule Juma Shaban Moloko.
Meddie Kagere yeye dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, toka cross ndani huko, Efua Morrison ume inakwenda nje ya lango.
Simba wamejibu mashambulizi langoni mwa Yanga na Bernard Morrison anakwenda kuonyesha wapi anakwenda kutumika.
Kwa kucheza sasa, Saidi Ntibazonkiza cheza kona ndani huko, anakataa Sadio Kanute. Bernard Morrison ametoka kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili ni Bernard Morrison BM3 wa kile msomi katika umiliki wa mpira, anamtafuta tena Kibwana Shomari. Bernard Morrison huyu ni watatu, amewekwa chini, akimweka chini Bernard Morrison, mfungaji wa bao pekee la dabi ya Machi 8 mwaka 2020, lakini wakati huo akiwatumikia wananchi Yanga. Bernard Morrison umebabatiza ukuta, anaondosha Khalid Aucho. Tanzania 1 Air Manula wameanza haraka Simba kwa HD Hassan Saleh Dilunga. Hery Sasii analazimika kusimamisha kabumbu bila kujali wangetoa fair play au la. Mkono wa HD Hassan Dilunga. Sadio Kanute anapewa uangalizi Juma Shaban, wakati inawekwa ndefu na BM3 Bernard Morrison inakwenda nje.
Faisal anapambana dhidi ya Nungu Nungu. Jonas Gerard Mkude anakataa. Enoch Inonga bado anao, fundi wa mpira kutoka Zanzibar. Feisal Salum Abdallah Fei Toto aliudonyoa na akaendelea kumiliki mbele ya Mkude na Enoch Inonga Baka. Stizo Aishi Salum Manula anawekwa ndani, mpira anakataa. Sadio Kanute tia mtu kikoi kizuri sana hiki. Mwamvuli unafaa wakati wa jua na wakati wa mvua kali. Amewekewa Predator Fiston Kalala Mayele. Anao yeye bado. Wekwa mtu tobo. Wow, anauliza hakuna kadi. Wanaamshwa wananchi hapo na Fiston Kalala Mayele aliyowafanya Yanga watoke kifua mbele katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anasababisha kadi ya njano kwa Joash Onyango Achieng. Wow.
Dakika 20 za kwanza
Ipiga huru faida kwa Yanga. Inawekwa ndani huko. Khalid Aucho Almanusra. Si aghlab sana kumwona Khalid Aucho anakuwa na madhara kwa mipira ya vichwa, lakini hii ingewanyanyua wananchi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
hakuwa makini Jonas Mkude kuiruka ile cross na
Anaihamisha, imefika kwa HD na imeipisha. Cheza pasi ya ndani kwa Faisal Salum Abdallah. Fiston Mayele nje, goal kick. Apewe nini Fiston Kalala Mayele? Hili lilikuwa ni dodo chini ya nguzo ya umeme.
hesabu za Fiston Kalala Mayele.
Haikuwa dabi ya upande mmoja kwa dakika zote 31. Matumizi ya nguvu yamo, kasi imetamalaki, lakini matumizi ya akili pia. Khalid Aucho inawekwa tena kwa Antibiotic, yeye dhidi ya Kibu Dennis Prosper. Antibiotic anapenya na kataliwa. Mwamuzi anasema ni foul, amecheza ndivyo sivyo. Saidi Ntibazonkiza kwa Shomari Salum Kapombe, ni free kick.
Saido Ntibazonkiza baada ya kuzidiwa maarifa na Shomari Kapombe wakati anaanguka chini.
Bernard Morrison tena piga pasi ya ndani kwa Kibu Dennis Prosper, anakataa. Bakari Nondo Mwamnyeto bado tena BM3 kwa Shomari Salum Kapombe. Mwamuzi anasema ameduaa kama ambavyo ameduaa wengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shomari Salum Kapombe, kuna jambo halikuwa sawa kiasi cha kumfanya Harry Sasi kusimamisha mpira. BM3 aliucontrol uzuri mno, akatisha kama anapiga na akautenga kwa Shomari Salum Kapombe ambaye overlap, na kilichotuliza kasi yake ilikuwa ni kipenga cha Harry Sasi.
Kibu again.
Kibu Dennis Prosper yeye na kasi yake, weka pasi sasa kumtafuta MK14 Meddie Kagere. MK14 piga pasi ambayo haikumnufaisha Simba wala kumdhuru Yanga. Anajuta na kujilaumu nini alichofanya na nini alitakiwa kufanya zaidi.
Movement nzuri ya Meddie Kagere kwenye box, lakini crossing yake
Morrison, wakili msomi BM3, yeye dhidi ya Jezi Moloko. Kazi nzuri sana alifanya Dickson Job akifanya udhibiti kwa BM3 na kuchukua umiliki kuipa faida Yanga. Alifanikiwa mbele ya Jezi Moloko, lakini ilikuwa ngumu mbele ya Dickson Job. Haya, nafasi sasa kwa Young Africans, anakataa Joash Onyango Achieng. Onyango katika eneo la ulinzi yupo kila eneo. Hii ilikuwa ni nafasi ambayo aliipata Fiston Mayele baada ya kuteleza kwa Aishi Salum Manula, golden chance.
ni
Kaka na dada wanacheza ama wanashangilia pande tofauti, bado mpaka sasa wanachekeana na kupiga story. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mpaka sasa bado ni bila bila katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Kariakoo na hiki ni kipindi cha pili. Kwa dakika nyingine 45, Shomari Salum Kapombe na cross MK14 anakamata screen protector. Djigui Diarra na kuanza taratibu kwa Yannick Bangala. Bernard Morrison ameghairi.
Pass pembeni kwa Hassan Saleh Dilunga, yuko onside. Dilunga Hassan amekamata tena, second shot on target ya Simba.
Ndani ya dakika 2 za kipindi cha pili
Mohamed Hussein Zimbwe Junior anakataa. Dickson Job, mwamuzi anasema ni free kick. Jezi Ducapel Moloko baada ya kashkashi ile na kiungo wa Simba Sadio Kanouté. Yani Kibangala yuko chini, mpira bado upo katika umiliki wa Young Africans. Ni Saini Ntibazonkiza, antibiotic amemchukua Enoch Inonga, antibiotic imekataa bado. Kibwana Shomari anapambana, anatoka Aishi Salum Manula. Simba wako salama, lakini ni baada ya kashkashi ya maana mno
umeshikilia goli la mchezo wa leo. Kasi ya Saido Ntibazonkiza kuja kule iliweza kuibiti kabisa kasi ya Kapombe na Henock Ba. Kwa nini? Kwa sababu concentration yote.
wa Burundi. Inawekwa kona chonganishi, anacheza Jonas Gerard Mkude na kuzalisha kona ya tatu ya mchezo na kona ya tatu kwa wananchi. Pande ule ule, mpigaji yule yule, tukio lile lile la kona. Antibiotic na kona nyingine chonganishi. This time ni Shomari Salum Kapombe. Mohamed Hussein anaingia, piga pasi ya ndani ile, madhambi. Amechezeka foul kwa Sadio Kanouté. Ni free kick faida kwa Simba Sports Club. Faisal anauliza nini kimetokea, anamwambia Aucho ondoka. Faisal Salum ameonyeshwa kadi ya njano kwa kile alichokifanya Joash Onyango. Cheza pasi ya pembeni kwa Mohamed Hussein, yeye dhidi ya Moloko. Mohamed Hussein Zimbwe Junior piga pasi ya kupenyeza BM3, amesimama imara Bakari Nondo na amesimama imara Djigui Diarra screen protector. Pasi nzuri mno.
Kasi ya Mohamed Hussein, pasi nzuri kwa Bernard Morrison. Alichofanikiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, alireact upesi.
Haya, nafasi tena kwa Hassan Dilunga, mbatiza katika miguu ya Juma Shaban. Said Ntibazonkiza, mwite Saido. Antibiotic Fiston Kalala Mayele, offside, offside. Juu kibendera cha Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam. Jaribio la maana sana akifanya antibiotic. Wow, kweli alikuwa katika eneo la kuotea Fiston Mayele.
Move ya kwanza Saido Ntibazonkiza akikati kutokea upande wa kushoto, shuti ambayo ameipiga imeweza kupeleka ujumbe mzuri kwa Aishi Manula.
Kadi nyingine ya njano hii akionyeshwa Dickson Job kwenye kitabu cha mwamuzi Eric Sassi, baada ya kuonyeshwa Faisal Salum, anaonyeshwa Dickson Job kwa kumchezea ndivyo sivyo BM3 Bernard Morrison.
Kasi ya Morrison imeendelea kuwa pilipili.
Anasema ni fair challenge. Ntibazonkiza Faisal amewekewa tena antibiotic. Kabumbu imesimamishwa tena, ameduana kushika kiuno chake Predator Fiston Kalala Mayele.
Wanacholalamika Yanga sio kwamba hayakufanyika madhambi, lakini waliona hii sasa ingeweza kuacha advantage, Yanga wangeweza kutengeneza goli. Kuhukumu ile foul wakati tayari mpira ulikuwa umekwenda mbele.
Mabadiliko akienda nje Kibu Dennis Prosper na nafasi yake kuchukuliwa na left foot magician RB Maestro Rally Bwalya. Jonas Gerard Mkude amesha pasi imefika kwa BM3, ameteleza na amepoteza umiliki wa mpira na uchukua tena BM3 Bernard Morrison. Foul. Anapimwa mtu uwezo kule upande wa kulia wa Simba ambao ni upande wa kushoto, ni kama vile Bernard Morrison ameshtakiwa na anakwenda kutoa utetezi kwa kile ambacho amefanyiwa Kibu Dennis na Kibwana Shomari
Na ukiangalia kwenye hili tukio, Bernard Morrison anamwambia Elisasi, wapi kadi yako? Lakini bwana mdogo Shomari Kibwana akamwambia Elisasi, huyu anaongea sana kwa
kwa faida ya Simba. Anacheza BM3 ndani, wanakataa Yanga na ni mwanzo wa shambulizi. Na Fiston Kalala Mayele ameingia akitokea bench. Farid Musa Malik. Faisal anacheza foul. Jonas Gerard Mkude na kadi ya njano inamhusu. Jose Moloko amekwenda bench. Bila shaka wameopt ufundi badala ya pace.
Wameopt pia pace kwa sababu ameshindwa kuwapa hicho Ducapel Moloko.
Nasema ni fair challenge. Wanamiliki kabumbu Simba, amewekewa BM3, anautanguliza mbele ya Kibwana Shomari. BM3 anaambiwa umecheza foul. Bernard Morrison anakasirika na kupiga mpira nje. Ameghadhibika Bernard Morrison kwa kile ambacho alikiamini kwamba ni fair challenge mbele ya Kibwana Shomari, akapuliza kipenga RSC, akanyanyua kibendera. Hamdan Saidi kutoka Mtwara, mwamuzi msaidizi nambari 2 na kadi ya njano akioneshwa Bernard Morrison. Tatena BM3, Bernard Morrison anapiga pasi ya kupenyeza MK14, lakini anadhibitiwa uzuri sana na Captain Becker. Bakari Nondo Mwamnyeto at his best, ameshikilia mguu kwa maumivu, ameumia yeye mguu wake, lakini Yanga wako salama. Pasi mpenyezo na akacheza heko Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nilikwambia awali,
Ni BM3, Bernard Morrison anakwenda bench.
mwambia Pablo subiri kwanza. Eli sasa anamwambia hapana. Kinaendelea, amefanikiwa Morrison.
Haya,
Anamwambia wait, nataka niipige hii.
anataka kufanya jambo kwanza. BM3 anaambiwa hapana, njoo bench, imetosha kwa dakika 80 ulizocheza BM3. Waona Super Nkurukumbi inawekwa ndani huko, anakwenda nje, ni goal kick. Anakwenda bench Fiston Kalala Mayele, Predator, mwamuzi wa dabi ya Kariakoo Henock Inonga Baka anamsindikiza. Nimemaliza kazi yangu kwa huyu, nileteni mwingine, hakuna kupiga mkono leo. Leo hatetemi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anauchonganisha ndani, memtoka lakini wanaondosha bado. Joash Onyango Cheng anaopeleka nje. Mfungaji wa bao la kusawazisha la Simba katika dabi ambayo ilichezwa Novemba 7 mwaka 2020, akifunga bao dakika ya 86 ya mchezo kusawazisha bao la Michael Sarpong Kiza. Inawekwa ndani huku anakataa Sadio Kanouté. Yannick Bangala amecheza uzuri sana. Aishi Salum Manula kwa Hassan Saleh Dilunga. HD lazimisha tena kwa Sadio Kanouté, bado Boko, goal kick. Atakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini Gigi Diarra screen protector atakuwa na dakika za kusali na kumshukuru Mungu. Hassan Saleh Dilunga aliutenga kwa Kanouté ambaye alipiga fataki. No offside. Well onside John Bocco na Yusuf Mhilu, lakini imepotea nafasi. Zimbwe Junior analazimisha na kuweka kwa Hassan Saleh Dilunga. Dilunga Hassan nje.
Ducapel Moloko ni kama pia alimtoa kifungoni Mohamed Hussein. Sasa anavuka mstari wa kati, anakuja kuanzisha mashambulizi Hassan Dilunga.
Ongezea kasi Yannick Bangala. Wow. It's over. Dakika 90 za kiume mno zinamaliza na kipenga cha Hery Sasii. John Raphael Bocco will have something to regret. Atakuwa na cha kujutia kwa nafasi ambayo amepoteza dakika za mwisho za mchezo. Full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikimalizika dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club 0, Yanga Sports Club 0. Wa ilalika.